Mheshimiwa Naibu Spika, mi kwanza kabisa nijitahidi kuwa very honest. Niwashukuru sana wenzetu wa Wizara ya Ujenzi, kwa maana Wizara ya Uchukuzi, lakini pia na TANROADS kupitia Injinia Mfugale, lakini na meneja yetu pale wa mkoa wa Arusha Injinia Kalupale, wanafanya kazi kubwa na kazi nzuri sana hasa kwenye jimbo letu la Arusha mjini. Mheshimiwa Naibu Spika, utakumbuka kwamba sisi jimbo la Arusha mjini tulipata bahati ya kuwa na barabara ya mzunguko ile ya Arusha bypass tunaita ya kilomita 42.4, lakini pia tulipata barabara ya Sakina Tengeru ya kilomita 14.1. Barabara hizi ni nzuri sana kwa sababu kupitia barabara hizi kwa mara ya kwanza ndio tumeweza kuwa na barabara za njia nne katika mji wa kimataifa wa Arusha. Lakini changamoto iliyokuwepo, tunajua fezi ya kwanza imejenga barabara, lakini imetoa baadhi ya matoleo ambayo yanachukua maji kutoka wilaya ya Arumeru yanawapeleka kwa wananchi, kiasi ambacho barabara kila mwaka zinaharibika. Ombi langu Mheshimiwa Naibu Spika ni kwamba kwa sababu tunayo mito kwenye maeneo hayo, tuna mto Nduruma, tuna mto Ngarenaro, tuna mto Balaa, tuna mto Naura, tulikuwa tunaomba sasa phase inayofuata watusaidie TANROADS kuyazuia yale maji na kuyaelekeza kwenye mito ili yasiweze kuharibu barabara za kawaida na kuweza kuwapa changamoto kubwa zaidi wenzao wa TARURA. Lakini kata ambazo zinaathirika sana na changamoto hii, Mheshimiwa Naibu Spika, tuna kata 12 ambazo zinapata changamoto kubwa sana. Kata ya Sakina, kata ya Sekei, kata ya Balaa, kata ya Levolosi, kata ya Kaloleni, kata ya Ngarenaro, Kimandolu, Moshono, Olorien, Sombetini, Osinyai na Unga Limited. Karibuni ya nusu ya kata zote za jiji la Arusha. Ni imani yangu kwamba TANROADS kupitia ujenzi wa barabara mpya ile ya kutoka Arusha Airport na barabara ya Arusha Kisongo ambayo itakuwa na yenyewe pia ni ya njia nne, watakwenda kujenga mitaro ambayo itaweza kuyatepu yale maji na kuyapeleka kwenye mito ili wananchi wa kata ya Sombetini, Osunyai na Unga Limited wasipate hiyo changamoto. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye uwanja wetu wa ndege wa Arusha Airport pale TANROADS kwa kushirikiana na mamlaka ya viwanja vya ndege wamefanya kazi kubwa na kazi nzuri sana. Kuna barabara pale za kisasa zimejengwa, mazingira yamekuwa ni mazuri sana. Lakini changamoto kubwa tuliokuwa nayo sasa hivi ni changamoto ambayo inahusiana na majengo yaliyoko pale. Majengo kama ya abiria, wale wanaoingia na wanaotoka, restaurant za kisasa, maeneo ya kununua zawadi mbalimbali ili yafanane na mandhari ya mji wa Arusha na masuala yaweze kuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba Mheshimiwa Waziri na timu yake watakwenda kwenye phase namba 2 kutuwekea utaratibu mzuri zaidi ili maeneo yale yaweze kuwa mazuri zaidi. Jambo langu la tatu, Mheshimiwa Naibu Spika, pale tunao madereva taxi. Madereva taxi wale kwao hii ni fursa. Wamekuwa pale toka, wengine wako toka mwaka 98. Lakini ukiangalia sasa hivi wenzetu wa mamlaka ya viwanja vya ndege wamekuja na utaratibu wa kusema wanataka kuongeza mapato, eti wanataka watangaze tenda ili wapate watu. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nilikuwa nadhani badala ya kutangaza tenda wangekaa na wale ambao walikuwa pale kwa muda mrefu, kwa sababu ile kwao ni fursa na ni ajira pia, ili mwisho wa siku waweze kuangalia utaratibu mzuri zaidi wa kuweka mazingira mazuri zaidi ili wale wale waliokuwepo waweze kuendelea. Vinginevyo watakuja watu wengine ambao wana uwezo zaidi, watatenda kwa juu zaidi, alafu wale watu ambao wako pale kwa muda mrefu na ni watu ambao ni wanyonge watakosa hiyo fursa. Ni imani yangu kwamba Mheshimiwa Waziri pamoja na timu yake watakwenda kulipa jambo hili kipaumbele ili wale Watanzania wanaopata riziki zao pale waweze kuwepo na waweze kunufaika. Jambo langu la nne, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba tuna barabara yetu ya TP Kazi Osinyai ambayo yenyewe imewekwa kwenye mzunguko ule wa kawaida wa barabara ya Arusha Kibaya Kongwa ambayo ni ya kilomita 430. Ile barabara ni kubwa sana, inawezekana ujenzi wake kawa ni wa muda mrefu. Tuna ombi maalum, tunaomba pale kwenye kata ya Moshono kuna kipande kidogo sana, kilomita ambazo hazizidi 7 kutoka kona ya Kiserian mpaka kwenda kwenye eneo la bypass, ambayo ikijengwa hiyo barabara itatusaidia kuondoa msongamano katika jiji la Arusha, lakini pia na watalii wakiingia mjini watakuwa na ruti nyingi zaidi za kuletea dola katika nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, tunafahamu pia tunayo changamoto ya korona katika nchi yetu. Ni imani yangu kwamba wale wafanyakazi sasa wa mamlaka za viwanja vya ndege mara baada ya ripoti ya jana ya timu ambayo imeundwa na Mheshimiwa Rais wataanza kuvaa sasa zile barakoa na vifaa vingine vyote ambavyo vitaionyesha dunia kwamba Tanzania tuko makini na jambo hilo, ili watalii waje wengi zaidi, tuendelee kupata dola na miradi ambayo tunaililia leo hapa iweze kufanyiwa kazi. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema hayo naunga mkono moja. Asante sana Mheshimiwa.
Asante sana.